Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalam ala rasulillahi Mustafa alayhi salatu wassalam, amma ba'd. Ndugu Waislam, nimekuja na ukumbusho nafsi yangu kwanza, alafu nakuja kuwakumbusheni nanyi. Sasa hivi kuna jambo ambalo limejitokeza, jambo ambalo ni matusi ya huyu bwana anayefahamika kama Sele kumtukana Allah, kumtukana Mungu aliyetuumba sisi, Mungu ambaye ndo msimamiaji wa maisha yetu, Allah ambaye yeye ndiye aliyetuleta katika dunia hii kwa malengo ya kumwabudu na kumtakasa. Huyu bwana leo amefikia kiwango cha kumtukana Allah kwa sababu zake mwenyewe.
Lakini angalieni Mungu alivyo, anaacha mtu hivyo, anaondoka katikati ya vita na shetani. Sasa manake Mungu yupo, si ni muongo tu? Tunakaa mnalalamika lalamika, tunaomba vitu visivyokuwepo. Tujifunze kupitia mzee betosha. Binafsi mimi nitaabudu mgomba wangu, mti wangu, nitaabudu hata bangi zangu, lakini sitokaa niabudu kitu cha Mungu. Jua ndio Mungu wangu aliyobaki, kwa sababu anatenda na ninayaona, lakini sio Mungu ambaye haonekani. Jitu lisilokuwepo, halitendi, halionyeshi nguvu zake, uwezo wake. Yaani watu wanalipigia magoti, halifanyi chochote.
Ndiyo maana Allahu subhanahu wa ta'ala akasema, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun, hakika ya ulevi, kamari, kuabudia asiyekuwa Allah na kupiga ramli ni katika makazi ya shaitan, jiepusheni navyo ili mpate kufaulu. Madhara ya ulevi ni makubwa sana, ndiyo maana Allah akaharamisha jambo hili la ulevi, kwa sababu ulevi unampeleka mtu pabaya. Huyu bwana anamtukana Allah. Hivi kweli anachozungumza huyu bwana ni kweli kwamba Allah hayuko, Mungu hayuko? Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanat ratqan fafataknahuma, hawaoni wale waliokufuru kwamba hakika ya mbingu na ardhi vilikuwa pamoja, tukavibandanua tukavitofautisha kila kitu nafasi yake. Ikiwa mbingu na ardhi vilikuwa pamoja, Allah akavitofautisha akakiweka kila kitu nafasi yake, iweje wewe mwanadamu usije kuamini uwepo wa Allah mpaka ifikie hatua ya kutoa maneno machafu kumtukana Allah?
Watu wameteseka miaka na miaka, alifanya chochote. Motherfucking God, narudia kusema, anayejua kwamba kweli anaamini huyo Mungu yupo sasa hivi apige magoti aseme Mungu Afande Sele, kuma mamake onekana atakufa. Hamna cha Mungu wala nini, motherfucking Mungu yani. Mimi naabidi naabudu jua ndio linawaka, linaleta chakula, hata mvua sana naliona, lakini Mungu hajaonekana. Ni uongo wa wazungu ambao wanatuulia viongozi wetu. Wataua manabii wetu mpaka lini? Wameua wangapi? Wanaua mpaka lini?
Tutakachokifanya sisi sio kumwomba Allah kuue wewe, bali kumwomba Allah atusamehe sisi, asituadhibu kupitia maneno yako, asituadhibu kupitia matendo yako, asituadhibu kupitia kashfa zako. Tunamwomba Allah atughufirie sisi, atusamehe sisi, kwa sababu unachokizungumza ni kizito. Uelewi ndugu yangu. Na kukumbusha Wesele, fahamu ya kwamba Allah keshaadhibu wengi majabari zaidi yako. Sasa hivi imebaki historia. Wewe nani mpaka Allah ashindwe kukuadhibu? Endelea kusubiri. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah atughufirie sisi, asituadhibu kupitia kauli za mtu huyu. Alichokifanya huyu bwana ni kizito. Siku moja Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha Jibrilu alayhi salam aende akaangamize kijiji. Jibrilu akamuuliza Allah, ni makosa gani ambayo watu wale wamefanya mpaka niende nikawaangamize? Allah akamwambia, katika hicho kijiji dhakari 70 za wanaume zimeingilia tupu 70 za wanawake ambao si halali yao. Kwa sababu ya makosa hayo, watu 70 kufanya zinaa usiku wa leo. Kwa sababu ya makosa hayo, mimi Allah nimeghadhibika na kuamrisha wewe Jibril, nenda kaangamize watu wale. Jibril wakaja kuangamiza kijiji hicho. Alipofika Jibril, alikichukua kijiji Jibril, akapanda nacho juu Jibril. Jibril alayhi salam akageuza kijiji chini juu, juu chini. Katika hicho kijiji alikuwepo mwanamama mmoja ndo anatoka kujifungua, ana kitoto kichanga kinalia kutokana na mtikisiko wa kijiji hicho, kutokana na mtikisiko wa ardhi. Yule mama alipoona mtoto analia sana, akasogea karibu ya mwanae akamwambia, inna Allaha alimun la yajalu luquba ala man asahu, hakika Allah ni mpole, hana wasiwasi kuwaadhibu watu anayemuasi yeye. La ilaha illa Allah. Na kuambia ndugu yangu, usiwe na wasiwasi, Allah hana wasiwasi kuwaadhibu watu maasi kama wewe. Naendelea kukukumbusha wewe Sele, Ikiwa utaona kuabudu moto ndio sahali, utaona kuabudu mgomba ndio sahihi, wefanya unachokifanya, lakini usichupe mipaka, usikithirishe maasi kiasi ambacho ukaona kwamba sisi wote ni mfano wako wewe. Ndugu zangu Waislamu, tuendelee kuwakumbusha watu hawa wanachokifanya siyo sahihi. Alichokifanya huyu bwana ni hatari sana. Tumwombe Mwenyezi Mungu atu